Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, ameweza kuposti video ikimuonyesha Paula, lakini vile vile kuna video ambayo ni by the way ni video moja ila zimeunganishwa, zipo video mbili, kuna FAHYMA pamoja na Paula. Tunafahamu hawa wote washawahi kumiliki mwanaume mmoja. Ni baada tu ya Rayvanny kuwa ameachana na FAHYMA akaenda kwa Paula, lakini mpaka leo hii unaambiwa tena kwa Paula mambo yashagaribika, hawako pamoja tena. Sasa kilichobaki sasa hivi ni kuonyeshana tu kwamba mimi ni bora kuliko wewe. Watu wanasema kwamba mara nyingi Paula alikuwa anamuiga mapozi FAHYMA, akuvaa kama FAHYMA, lakini vile vile FAHYMA kuna wakati mwingine pia alikuwa anajitahidi kutaka kujifananisha kama Paula. Mambo ni mengi sana. So unajua unakuta ni mtu mkubwa alafu umechukuliwa mwanaume wako na ka binti ambako amekazidi miaka, kabinti ambako labda kipindi unaanza mahusiano kenye kalikuwa form 1 au form 2, alafu mwisho wa siku ndo kanakuja kuchukulia bwana wako. Kwa hiyo lazima kidogo akili ichachamke, akili isimame, sema da, sasa kuliko nini tena ambacho kimeenda kuniface. Sasa kuna video ambayo Juma Lokole kaiposti, hawa watu wanajaribu kuzungusha, kuonyeshana jinsi ya kuzungusha macho, yani jinsi ya sema kwamba si nini, yani si ni kufanyeje yani, ila wana huyu hapa FAHYMA ajaribu kuzungusha macho, lakini vile vile Paula akajibu kwa kuzungusha macho. Sasa huenda walikuwa wanafanyana, huyu hapa aliposti Snapchat, lakini Paula yeye aliposti Insta story kwenye akaunti ya mamake. Kwa wote wanajaribu kubinuliana macho, kuangaliana kwa dharau. Hebu tuangalie kwanza video hapo tuone Juma Lokole alisema nini bado kwa ameposti hiyo video.
Ndani ya nafsi yako ndani ya nafsi yako ndani ya nafsi yako.
Kabla kuangalia, Juma Lokole akasema kwamba sasa itakuwaje jamani, kikubwa ni uzima tu. Sasa itakuwaje jamani, kikubwa ni uzima tu. Haya mambo mimi siyaelewi kabisa yanakoelekea. Acha tuone hii movie inaishia wapi. Huyu hapa akasema kwamba usimfananishe FAHYMA na takataka zingine. Usimfananishe FAHYMA Juma Lokole na takataka zingine. FAHYMA apewe heshima yake tu, kwamba Paula haingii kwa FAHYMA hata robo, kwa hiyo asifananishwe hata kidogo. Huyo anasema kwamba mwambie huyo ajielewe, yani FAHYMA ni habari nyingine. Huyo anasema kwamba kabisa FAHYMA hawezi kulinganishwa na Paula, maana Paula kazidiwa mbali sana. Anasema kwamba kwako boya unavyoona wewe, lakini binafsi Paula ni moto kuliko FAHYMA wako. FAHYMA hana uzuri wowote. Wasema takataka ni wewe na huyo mashavu wako. Paula ni hatari kwa muonekano, yani FAHYMA haingii hata robo. Wasema takataka ni FAHYMA, ajiamini. Ndo maana aliweza kuachwa na Rayvanny na Rayvanny akamfuata Paula. Angekuwa ni si takataka bali asingeachwa. Paula ni moto. Wasema acha zambi. Paula akueje takataka? Jamani, acheni wivu, wote ni wazuri, lakini usimwite mwenzako takataka. Wasema takataka ni wewe. Kwa hiyo naona hizi swala la kuita mtu takataka linataka kuwa kama vile la kwake Mwijaku ambavyo alimuita takataka na Billnass na watu wakaanza kumshambulia. Wanasema kwamba takataka ni wewe na mama yako, sura ngumu kama uo lako, achana na Paula wetu. Wanasema kwamba sema FAHYMA amekomaa sana kinoma, lakini Paula bado ni mtoto mdogo na ni mzuri. Wasema umbwa nini? Jamani, naona hapa wanatukanana sana. Wasema takataka ni wewe mwenyewe kwa sababu utamhitaji takataka mwanamke mwenzako. Mjinga wewe, acha ujinga. Wasema takataka ni wewe hapo, ila FAHYMA haingii kwa Paula hata kidogo, hata kidogo, ndio maana aliachwa. Wanaume siku hizi wanapenda wanawake ambao wametulia. Sasa yule ni mdangaji, mlopokaji, ndio maana aliweza kuachwa. Takataka nyie pamoja na FAHYMA wako. Wasema swali ya kumng'ang'ania mwanaume nilishaachaga miaka 18 iliyopita. Siwezi kumng'ang'ania mwanaume, akiniacha aende tu, siwezi kukaa na ng'ang'ania mwanaume ambaye kaniacha. Wasema Juma, FAHYMA anakutesa sana hadi ufe mbwa wewe. FAHYMA anakuhangaisha sana, ni mzuri kawazidi kila kitu, ndio maana mnateseka. Wasema natafuta mke mwenza na mimi jamani, haya mambo waga napenda sana.
Yaani mimi natamani kumpata mke mwenzangu ili tuanze kuonyeshana njonjo kama hizi. Wasema ndo nini sasa jamani kugombania bwana wakati ilishagapita toka mwaka 1999. Yaani mimi siwezi kabisa kufanya vitu kama hivi vya kijinga, kuanza kumgombania mwanaume. Nigombanie dudu siwezi kabisa. Kwamba kukaa na kuanza kugombana kwa sababu ya mwanaume, anakwambia yeye hawezi kabisa kwa sababu wanaume ni wengi sana. Wasema kwamba FAHYMA ni mzuri jamani, tuacheni utani. Yaani ni karembo sana. Wasema subiri kwanza, nini nani alianza kuposti? Mimi nimeanza kuiona kwa PAULA, lakini Snapchat nimekaja nikaipita nikamkuta FAHYMA pia kaposti. Kwa hiyo inaonekana watu wanafuatiliana sana. Vita ni kubwa sana, mambo ni mengi. Wasema haya ndo mambo ya kiwenza, kazi mnayo kwa kweli. Na mimi natamani sana nipate mke mwenzangu. Unajua unaweza kutamani afu mke mwenzako akaja kuwa hata ni muwanga, kwa mwisho wa siku ukaja ukapata shida kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo ni bora kuomba tu mambo mengine na sio kuomba mambo ya kiwenza. Sema FAHYMA kameshaachwa, kanajizungusha maskini wa Mungu, wakati nyota ya kupendwa ndio imeshakata kabisa, maskini pole. Wasema huyu PAULA analembua na yuko vizuri. Nasema kwamba Juma umeanza acha wivu, usilinganishe binti wa miaka 20 na wewe wa miaka 27. PAULA ni mdogo ila anamsumbua huyo mkubwa, anateseka sana huyo mkubwa, yani kifupi hana raha kabisa na amani. Wasema kwa bwana gani sasa mabinti wanahekaheka hawa? Wasema FAHYMA yupo juu kama kombe la dunia. FAHYMA ni mrembo sana JUMA Lokole, usimfananishe na huyu kigagula wako. Wasema uibe mume wa mtu alafu ujilingie naye kabisa, huo ni ujinga. Wasema kwamba FAHYMA ni kazuri Juma, tukubali, tuishie hapo. Wasema Juma, kuna huyu anajiita Vitenge Company ni tapeli jamani. Wasema kwamba Juma wewe ni mgombanishi sana. Wanasema kwamba njoni mnunue vitenge, okay. Wasema PAULA ni mzuri kuliko huyo FAHYMA wako. Kama unabisha kajitundike kitanzi ufe. Huyu anasema kwamba follow me. Huyu anasema kwamba jamani FAHYMA hawezi kukafikia ka PAULA, kana mzidi kila kitu hadi na mapozi. Wasema usitake kusema tena Juma, PAULA karudi kwa Rayvanny au ni nini kinachoendelea hapo? JUMA Lokole tuambie. Wasema PAULA ndio kapandisha na kushusha vizuri, huyo mwingine kama ana degedege. Kwamba FAHYMA ni kama vile ana degedege, PAULA ndo kapandisha na kushusha vizuri. Wasema sema kiPAULA ni kizuri jamani. JUMA Lokole, watu washafuta jina la msanii huko, imebaki manager tu. Kwa hiyo mambo kule ameshaumana. Wanasema kwamba kwa Juma Rayvanny yupo kwa upande gani? Juma tuambie basi jamani kinachoendelea, wamerudiana watu au vipi? Tupe basi za ndani kabisa tuweze kujua. Tupe za ndani tuweze kujua nini kinachoendelea. Kwamba kipi ambacho kinaendelea kati ya FAHYMA pamoja na Rayvanny, wamerudiana au ni nini tena kinachoendelea? Mambo ni moto, mambo ni fire. Jamani, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata video zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea makengele, uguse mara moja hapo na comment on notification.